Leo tunakuletea kuhusiana na madhara ya kuondoa wachezaji wengi kwenye timu pengine 10 na kuendelea, na hii tunagusia kuhusiana na kikosi cha Simba ambacho kinahusisha kuachana na baadhi ya wachezaji wengi kwenye timu yao na hawatakuwa nao katika msimu unaofuata 2025-26. Na hii tunazungumzia kuhusiana na hichi ambacho kinakwenda kufanyika la pengine kwa Simba na vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni kwa nini tunazungumzia madhara ya kuondoa wachezaji wengi pengine kuanzia 10 na kuendelea kwenye timu moja na kusajili wachezaji wengine 10 na kuendelea kwenye timu moja? Kuna madhara ya kuondoa wachezaji 10 na kusajili wachezaji wengine wapya 10. Kuondoa wachezaji 10 kwenye timu na kusajili wengine wapya kunaweza kuwa na madhara makubwa, chanya na hasi. Hapa ni baadhi ya madhara tu ambayo sitakupitisha kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinafanyika kwa kuondoa wachezaji wengi kwenye timu. Madhara hasi kwenye timu ambayo inaondoa wachezaji 10, cha kwanza ni ukosefu wa mshikamano. Timu mpya inahitaji muda kujenga maelewano na mshikamano. Wachezaji waliozoeana hucheza vizuri zaidi wakiwa pamoja, na kubadilisha wachezaji wengi kunaweza kuvuruga hilo ndani ya kikosi na timu ikashindwa kupata matokeo ama kufikia malengo yake ambayo wamekuwa wamejiwekea kwa msimu husika. Kwa mfano, Simba wenyewe kwa misimu minne hii ambayo hawajabeba mataji wamekuwa wakifanya mabadiliko kila dirisha na kila msimu, na jambo ambalo tumeona kwa 100% hawajafikia malengo ambayo wao walikuwa wanahitaji kuyafikia kwa msimu mzima, kwa sababu misimu yote hiyo minne wamemaliza bila kubeba taji ambalo wao walikuwa wanalihitaji. Namba mbili tunaangalia ni kupoteza uzoefu na uongozi. Ikiwa wachezaji walioondolewa walikuwa na uzoefu au walikuwa viongozi ndani ya timu, kuondoka kwao kunaweza kuacha pengo kubwa la ujuzi na uzoefu kwa kuongoza wengine ambao wamebaki. Wale waliondoka pengine walikuwa na uzoefu mzuri, lakini hawa ambao wamesalia hawana uzoefu pengine na michuano yenyewe, na wanashindwa kuwa viongozi wa timu ndani ya kikosi cha Simba, ambacho kwa kikosi cha Simba tunaangalia tangu ameondoka John Raphael Bocco, ameondoka Meddie Kagere, ameondoka kina James Kotei, wameondoka wachezaji wengine wengi ndani ya kikosi cha Simba. Simba wameshindwa kuwa na wachezaji ambao wamekuwa kwenye ubora, wamekuwa kwenye uzoefu, wamekuwa na uongozi ndani ya timu. Unapokosa kiongozi sahihi ambaye anajua kuhamasisha timu, anajua namna ya kuwaambia sasa hivi tunapaswa tugeuke ili tupate matokeo mazuri kwa hizi dakika 90, ndipo ambapo timu inakwenda kuwa zofu ila hali kwenye kutafuta matokeo. Hapa tunaangalia madhara hasi, baadaye tutaangalia madhara chanya. Kushuka kwa morali. Wachezaji waliosalia wanaweza kukata tamaa au kuhisi kutokuwa na uhakika kuhusu nafasi zao. Mashabiki pia wanaweza kuchanganyikiwa na kupoteza imani na timu yao. Hichi tunakiona kwa kikosi cha Simba Sport Club kwa msimu hii ambayo wameshindwa kutoa mataji, wameshindwa kuwa na morali na timu yao kwenye baadhi ya michezo ambayo wamekuwa wakienda kucheza, hususan kwenye mchezo wa Simba na Yanga ambao wao wamekuwa wakiutazama zaidi kama mchezo ambao utakuwa unawapa furaha, lakini kwa misimu miwili wameshindwa kupata ladha ndani ya kikosi cha Young Africans kwa kuwafunga na wao wakawa wanatamba mjini. Nafasi nyingine ama kitu kingine, kushuka kwa kiwango cha michezo. Hata kama wachezaji wapya ni wazuri, huenda wasiwasi na uwezo wa kucheza kwa kiwango cha juu mara moja kwa sababu ya ukosefu wa maelewano na mfumo wa timu. Matokeo mabaya yanaweza kutokea katika mechi za mwanzo. Hii tunaiona kwa kikosi cha Simba, kwa baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili wapya wameshindwa kuendana na wachezaji ambao walikuwepo kwa takriban misimu mitatu minne. Kwa mfano, tukimtazama Elie Mpanzu Kibisawala, hana pacha nzuri kwenye eneo la ushambuliaji, hana watu ambao wanaweza akawapelekea mipira na wao wakawa wanaiweka kimiani kwa ajili ya wao kupata matokeo mazuri. Kingine ambacho tunaweza tukakiangalia hapa ni gharama kubwa. Kusajili wachezaji wengi kuna gharimu pesa nyingi kwanza, ikiwa ni pamoja na ada za uhamisho, mishahara na bonus.
Lazima utatumia bonus, lazima utatumia vishawishi ili kumpata mchezaji. Kwa mfano unamhitaji Max Alande kutoka Mamelodi Sundowns, lazima utafanya juu chini ili upate, lazima utampa bonus, lazima utampa mkataba mnono, lazima utamuongezea, utampa mshahara mkubwa tofauti na ambao anapewa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo hii inaenda kuwa gharama kubwa ndani ya klabu. Shinikizo kwa kocha. Kocha anaweza kuwekewa shinikizo kubwa la kufanya wachezaji wapya kucheza vizuri haraka, jambo ambalo linaweza kuathiri maamuzi yake ya kiutendaji kwenye viwanja vya mazoezi, kwenye mchezo wenyewe, kwa sababu mashabiki wanakuwa na imani kubwa wakiamini ya kwamba timu inapaswa kupata matokeo, timu inapaswa kujengwa kwa misingi hii, timu inatakiwa ifanye kitu hichi na hichi ili timu ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo madhara yanakuwepo kwenye upande wa hasi, lakini kuna madhara kwenye upande wa chanya. Sasa tutazame madhara kwenye upande chanya ambayo inaweza ikawa ni faida pengine kwa kuleta wachezaji wengi wapya. Kwanza, kuleta nguvu mpya ya vipaji. Wachezaji wapya wanaweza kuleta vipaji tofauti, kasi mpya na mtazamo mpya ambao unaweza kuboresha timu na timu ikawa inafikia malengo ambayo yanahitaji kwa msimu mzima. Na hichi ambacho tunakiongelea pengine tumekuwa tukikiona kwa Young Africans kwa mabadiliko na wachezaji ambao wamekuwa wakifanya, tumeona yameleta matokeo mazuri. Kurekebisha udhaifu ama sehemu ambapo timu ilikuwa ina makosa, tunaona maboresho yakiwa yanafanyika. Ikiwa timu ilikuwa na madhaifu fulani, kusajili wachezaji wapya kunaweza kusaidia kuziba mapengo haya na kuifanya timu kuwa sawa na usawa zaidi pindi ambapo inakuwa inacheza uwanjani, inaweza ikakubaliana ama kushindana na timu yoyote ile ambayo itakuwa inakuja mbele yake. Lakini kuongeza ushindani, kuwepo kwa wachezaji wapya kunaweza kuongeza ushindani kwa namba kwenye kikosi na hivyo kuchochea wachezaji wa zamani kufanya bidii zaidi ili kuendelea kupata namba na kuendelea kuleta chachu ya ushindani ndani ya timu na timu ikawa inapata matokeo. Kujenga timu mpya kwa dira mpya. Kocha anaweza kuwa na fursa ya kujenga timu inayofanana na falsafa yake ya uchezaji bila vikwazo vyovyote. Wachezaji waliopita wanaweza wakawa hawakufanya kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji, lakini wachezaji wapya wakaja na mambo mapya ambayo pengine mwalimu anahitaji kutokana na falsafa yake, na timu ikawa inapata mambo mazuri zaidi kutoka kwenye wachezaji ambao wamesajiliwa. Ni muhimu kuzingatia sababu za mabadiliko hayo makubwa ikiwa yamefanywa kwa uangalifu na mpango mzuri, yanaweza kuleta matokeo chanya, lakini bila mipango thabiti, madhara hasi yanaweza kuwa makubwa na kuathiri vibaya utendaji wa timu kwa muda mrefu, kama mwalimu mwenyewe atashindwa kuwatumia wachezaji hawa ambao yeye anawahitaji, na kama Simba wenyewe watashindwa kufanya kile ambacho kinahitajika ndani ya timu na kushindwa kusajili wachezaji ambao wanaendana na falsafa ya mwalimu, basi tutategemea timu yenyewe ikiendelea kufanya vibaya. Tukiwa tunaona makocha wanakuja kwenye timu, sio makocha ambao ni sahihi, lakini ni makocha ambao wanatakiwa tuwaone ni sahihi kutokana na falsafa na namna ambavyo mtazamo ulivyo kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo mimi nategemea kuona Simba wakienda kufanya vizuri zaidi kwenye upande wa usajili, licha ya kwamba tayari wameshachana na baadhi ya wachezaji kadhaa, lakini wanapaswa kuangalia namna ya kujenga timu bora ili iweze kupata matokeo zaidi na kufikia malengo yale ambayo kwa misimu minne hawajafikia.